Ni kweli kwamba tumeanza kupokea mahindi kuanzia Ijumaa na tumeanza uuzaji jana Jumapili, na tunatarajia kuendelea kupokea mahindi mengi. Location ya kwanza tuna tani 100, lakini kwa kulingana na wingi na uhitaji wametuongezea na sisi tunaanza kwenda mpaka tani 1,000, na tunatoa shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais kwa kitendo hiki ambacho kitasaidia wananchi wetu kwa huu muda ambao tumebakiza kwenda kuvuna, kwamba bei ya mahindi inaweza ikapungua, na vile vile itatusaidia haya wanayonunua hapa yanaweza kusababisha bei ya mfumuko ikaenda chini, kwa sababu baadhi ya maeneo ya Runzewe, Katoro yameanza kuiva mahindi. Kwa hiyo wakati wote baada ya wiki mbili tatu, kadri haya yanapokuja, bei itakwenda haraka mpaka karibia kulingana na hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho tunashukuru, lakini tunaomba tu wananchi wa maeneo mengine ambako tutaanza kupeleka kule kuanzia kesho kutwa kama Kagongwa, Iyenze na Nyandekwa, wawe wavumilivu, ila kama anaweza kuja hapa anaweza kuja, lakini kule anaweza kasubiri. Inategemea tu na mtu haraka, mtu alionao na shida alionayo. Hali ilikuwa kweli ni mbaya sana, kwa sababu debe la mahindi ilikuwa imefika 25,000 ambayo ni bei ya juu kabisa kwa hii kuishuhudia, na haya ya serikali ni 15,000. Kwa hiyo ukiangalia tofauti ni kama nusu kwa nusu. Kwa hiyo natoka jana yameanza kuuzwa hata kule mjini mahindi yameanza kwenda chini baada ya hiyo wafanyabiashara kugundua kwamba mahindi ya serikali yameingia, bei imeanza kwenda chini haraka sana. Kwa hiyo tunatarajia inaweza ikatusaidia kabla hatujapata chakula kipya. Ni kweli tunaendelea kuwahimiza tu wananchi waende kwa spidi zaidi kwenye uzalishaji, hasa wakati huu ambapo inaonekana kama mvua zimerudi, na wananchi wa jimbo hili kwa kweli ni wachapakazi, ni wafanyakazi, ni wazalishaji wazuri sana wa mahindi, mpunga, karanga na mazao mbalimbali. Na hivi tunavyoongea, wakati wote baada ya wiki mbili tatu, baadhi ya mazao yataanza kuiva. Kwa hiyo tatizo zima litaanza kupungua na baadaye kuisha kabisa.